Ya, ni siku nyingine nzuri, nina furaha kwa sababu niko na moja kati ya watu ambao tumewahudumia hapa DJF Herbal Clinic, na leo imekuwa ni siku yake ya mwisho, anajiandaa kuondoka kurudi kwake. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Sijafunga kilemba lakini salamu, si ndio?
Ndio.
Aha, ninafurahi wewe kuwa na sisi, natamani watu wakufahamu na umetokea wapi na kwa nini ulikuja kwetu.
Bismillah, alhamdulillah. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ameweza kunijalia kuweza kufika Mwanza. Kwa majina anaitwa Moshi Amani Mwamwindi, mimi ni mwenyeji wa Iringa. Nimekuwa nasumbuliwa muda mrefu sana na pingili za mgongo. Mwanzo kabisa nilikuwa napata shida ya mguu wa kushoto ndio chanzo kilikuwa, ukawa unaniuma sana sana, yaani ikafikia mahali hadi kutembea nashindwa. Lakini nilivyoenda Iringa, daktari akaniandikia niende nikapige x-ray. Nilipopiga x-ray ikaonyesha kuwa pingili za mgongo, pingili moja imeshuka, imekandamiza pingili nyingine ambayo ilikuwa inakandamiza mishipa ya fahamu kuja miguuni. Kwa hiyo sikuwahi kuhisi kama na shida ya mgongo, wala sikuwahi kuhisi kuwa labda sijui kiuno, hapana. Ilikuwa mguu tu unauma sana sana mpaka ulikuwa unakosa mawasiliano. Lakini kadri ninavyotibiwa pale Iringa, baadaye maumivu yakapanda yakawa kiunoni, baadaye hadi mgongo wote. Lakini nikaandikiwa dawa mbalimbali haikunisaidia. Baadaye nikaenda Muhimbili. Kwa Muhimbili nikapokewa vizuri, nikaanza matibabu pale na nikapangiwa kwenda kwenye mazoezi. Nimeendelea hivyo muda mrefu, napata nafuu ya muda tena inarudi, napata nafuu ya muda tena inarudi. Lakini nikawa naangalia sana kwenye simu, nikakutana na wewe. Unakumbuka mara ya kwanza nilikupigia nikiwa Dar es Salaam, ukaniunganisha na binti mmoja akaniletea dawa zile mafuta, akaniletea
Agnes. Huyo ni moja kati ya wagonjwa ambao tumewahudumia pia.
akaniletea Mbezi pale, nilikuwa kwenye bajaji, akaniletea niko kwenye bajaji. Lakini sasa zile dawa nilivyoletewa, kwa sababu kwanza sikuwa na elimu nayo na namna gani ya kuitumia, nikana najichua, lakini sikuona matokeo, nikakata tamaa. Lakini baadaye nikaona hapana, kukata tamaa sio jambo sahihi. Nikawa nawasiliana na wewe tena. Baadaye ulivyonishauri kuja, nikafanya jitihada na Mwenyezi Mungu akanijalia, ndio nimekuja hapa hiyo siku ya Jumatano. Alhamdulillah, mmenipokea na siku hiyo mkanianzishia huduma. Nilikuwa siwezi kukaa bila kunywa dawa, na tena sio panado, ni dawa zile za maumivu ambazo za juu na kunywa. Nikikaa ukinywa ikiisha maumivu, ikiisha nguvu, maumivu yanarudi pale pale. Ni alhamdulillah, toka nimefika Jumatano, naongea kwa lillahi, mpaka leo sijanywa kidonge chochote, ambayo tumemaliza wiki, na leo hii naondoka narudi nyumbani.
Ambayo ndo tumemaliza wiki sasa.
Mpaka dakika hii, juzi nimetoka nimeenda huko nimenunua samaki, nimezunguka nimerudi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu amefanya wewe kuwa sababu ya kuweza kunitibia mimi nikapona. Japo kila kitu Mwenyezi Mungu ndio mjuzi zaidi, lakini Allah akajalia wewe umekuwa sababu ya mimi kufikia hapa nilipofikia leo kwa maumivu ya mgongo.
Nakushukuru sana Moshi, lakini ukweli tunapata wagonjwa wengi wanatoka sehemu mbalimbali, ila tumetokea kukupenda.
Amina, nashukuru.
Yaani unaondoka na nahisi kama machozi yanataka kunitoka, lakini hakuna namna, lazima urudi kwenye kazi yako.
Amina, ndio.
Na kingine ni kwa niaba tu ya wafanyakazi wenzangu hapa DJF, tunasema tunakupenda sana na endelea kuwa na moyo huo ulionao, tutaendelea kukuombea.
Amina, amina.
Umekuwa faraja kwa wagonjwa wengine pia ambao umewakuta hapa, lakini pia mi nasema nitaendelea kukuombea.
Amina.
Kuna vitu nikisema unakasirika, lakini vyote kwa yote nasema Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Na wakati unaanza matibabu hapa kwetu, ni nini ambacho uliona kiko tofauti na sehemu ambazo umekuwa ukienda?
Kwanza kabisa kote ambako kwa nimeenda wamekuwa wananipokea vizuri sana, ila hapa nimepokewa vizuri zaidi, si unanielewa? Nimepokewa vizuri tu sana, ila hapa nimepokewa vizuri zaidi.
Lakini tofauti pia ya matibabu niliyoiona ni kwamba nilivyofika siku ya kwanza nikaambiwa panda kitandani, nikaanziwa ile masaji ya kuchuliwa mgongo, nikasema oh, haya ndio yale yale nilikotoka huko nako nilikuwa nafanyiwa hivyo hivyo. Kiukweli nikaona du. Lakini kingine nilivyokuja kuambiwa lala kwenye hichi kitanda, hicho kitanda nadhani ndio ile mashine ya kupanga zile pingili ambazo imeshuka ili pale nini kulala. Hey, pale ndio nilihisi niko dunia nyingine. Kile ndio niliona kitu tofauti, sijawahi fanyiwa. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hicho ndio kimesaidia, kwa sababu unalala pale, mashine ile inavyopita kupanga zile pingili, yani kunyoosha zile mgongo, ndio niliona kitu cha tofauti sana, na ndio ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikazidi kupata imani zaidi. Kwa sasa kile nilichoambiwa kwa pingili sijui imefanyaje, kwa maana ile yale matibabu yanaenda moja kwa moja kwenye sehemu husika, ni kwamba anaenda yanawasiliana moja kwa moja na hiyo pingili kunyoosha ile mashine. Kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nashindwa kuelewa zaidi, ila tu
Asante sana. Ukweli ni kwamba unaona ile mashine inaitwa Ceragem. Ni kinachofanya inanyoosha, inarudisha pingili, lakini haiwezi kukusaidia tofauti na kile kitu ambacho tunakupaka mgongoni. Kile tunachokupaka mgongoni ndo kinakwenda kusababisha ile mashine inaweza kufanya matibabu yakaenda vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu yule aliyetusaidia tukapata hizi habo tunazo kupaka mgongoni kama matope yale.
Ndio nimeona, ndio.
Alafu tunakufunga na nailoni. Ile ndiyo tiba. Ile mashine inachofanya unaweza, unajua kuna mtu anavunjika. Sawa eh? Alafu anaenda kuungwa ile kienyeji, wanasema kuunga kienyeji. Kama ule mfupa umeenda upande atapona, lakini mguu unafanya au mkono unafanya nini? Mwili wake umepinda.
Unapi?
Kwa hiyo ile habo tunakupaka, ile dawa tunakupaka mgongoni, inapoingia kwenye mfupa wako inakwenda kukuponyesha kwa masaji, lakini mgongo hautakuwa umekaa sehemu yake kama hautalala kwenye nini, kwenye ile mashine ambayo inapita kwenye mgongo wako.
Mashallah. Kwenye mashine inanyoosha.
Kwa hiyo karibu sana, lakini yawezekana kuna watu wanakuangalia pia na wana maumivu ya mgongo, magoti.
Ndio.
Sasa mtu mwingine anaenda kwa daktari anamwambia magoti yako yamelika kutokana na uzito, lakini mwingine anaenda kwa daktari anaambiwa magoti yako yamepishana, yani hii kifuniko kneecap imesogea. Lakini wengi hawajui kama changamoto inatoka wapi, inatoka mgongoni.
Mgongo.
Kwa hiyo hata wewe wakati unakuja ulianza kulia mguu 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 mguu, lakini nilivyokushika nikakwambia shida yako iko mgongoni.
Ndio. Mgongoni.
Kwa hiyo tukimaliza changamoto ya mgongo lazima na mguu utakuwa sawa. Kwa hiyo tunakushukuru wale wanaokutizama ambao hawaamini lakini pia wana maumivu, una kipi cha kuambia?
Kwanza kabisa nawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Naomba Mwenyezi Mungu awape shifaa, awaponyeshe, lakini pia namuomba Mwenyezi Mungu awape nguvu na kuwajalia kipato na nia ya kuweza kufika mahali hapa. Tunaomba sana Mwenyezi Mungu atujalie hilo, sababu unakuta mwingine kama hivi anaweza akaona na akatamani sana kuja, anashindwa. Namuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema awape nguvu, awafungulie milango ya riziki, wapate waweze kuja, kwa sababu mwingine anaweza akasema matibabu ni gharama sana, lakini mimi naona maumivu ndo ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo nawashauri kwa wale ambao wanaweza, kaona kuwa mimi kipato ninacho naweza, embu aje, na sisemi aje ajaribu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nasema aje kwa kuwa na imani nitapona na atapona.
Nakushukuru sana Moshi.
Nawaombea.
Na hapa umekutana na watu wengi, wagonjwa mbalimbali bila hata kuwataja majina.
Amina. Ndio, ndio.
Wao unajua sisi tunaowahudumia wakati mwingine nyie mnakuwa mmekaa wenyewe, naona mnaingia sauna, mnafurahi, mnaongea pamoja. Yawezekana kuna vitu ambavyo sisi hatuvijui. Wao kama wagonjwa, tuna bibi hapa na shida ya jicho, tuna wengine wametoka sehemu mbalimbali, Dar es Salaam, Shinyanga, Nzega, yani ni wengi. Mkikaa wanazungumza nini? Yawezekana wanapata matokeo kama wewe au kuna bado ambao hawapati matokeo.
Niliowakuta, bahati nzuri nilimkuta bibi Na wale dada wawili ambaye mmoja akaondoka juzi, nilivyofika nilivyowaona na siku hizi nilizokaa nao, nimeona kuna mabadiliko. Na kwa bahati nzuri zaidi huyu bibi ambaye unamhudumia nilimuona kabla hajaja hapa kwako. Nilimuona kwenye klipu wakati yuko kwao huko, sijui ni wapi huko. Nilimuona Kidonda kile akiwa hajakifunika.
Manyara.
Na Mwenyezi Mungu amenijalia nimefika hapa, nimemkuta afu nikaona kidonda chake. Kwa kweli kina tofauti kubwa sana. Kwa kweli, na hata hawa ambao wamenikuta na waacha wakiwa na matumaini makubwa na wana mabadiliko kabisa. Wana mabadiliko, na nasema kwa ajili ya Allah, naongea na akiwa Mwenyezi Mungu ananiona. Sisemi kwa ajili yako Flora, hapana, kwa sababu mimi na hofu ya Allah na muogopa Mwenyezi Mungu sana, wewe nakuheshimu. Kwa hiyo siwezi nikaongea kitu ili tu kusema wewe labda nikupaisha, hapana. Naongea kile kitu ambacho na hofu na Mungu wangu, kuwa nakiongea kile ambacho nimekiona. Naona tumekuwa tuna maendeleo mazuri alhamdulillah. Niliowakuta na walionikuta, naondoka na waacha wote tukiwa tuna tabasamu, kwa maana yale maumivu mimi yamepungua 85%. Kwa hiyo hizi 15 na kwenda zinaenda zikipungua vizuri nyumbani, na nao waacha pia wako vizuri alhamdulillah.
Shukran sana mtazamaji, nilikuwa na mgonjwa wetu ambaye kwa sasa 85% ni nyingi, zile kidogo zilizobaki 15 ni chache ambazo yani sasa naendelea kutumia habu dawa ili aweze kumaliza kabisa. Lakini naendelea kukuomba angalau baada ya mwezi uweze kurudi.
Ndio. Sawa.
Kwa sababu pia nimekuomba usifanye kazi nzito, usifanye kile kitu ambacho ulikuwa ukifanya unapata maune.
Sawa.
Hapo sasa naweza nikakuruhusu beba maji, beba kuni, beba mizigo, inama, fanya chochote ambacho unaweza kufanya.
Sawa.
Kwa hiyo kwa niaba ya wote wagonjwa na wengine tunakutakia safari njema, na ukifika kule Iringa msalimie Agnesi.
Sawa. Amina.
Agnesi amekuwa balozi wetu sana.
Agnesi, naam, Agnesi.
Ndio. Lakini pia Whitney kule pale Makambako amekuwa ni balozi mkubwa sana kwetu. Na wengi tu sema ni kwa sababu watu wengi hawapendi kuonekana kwenye media, lakini wewe nakushukuru kwa sababu umekubali kuonekana.
Nimekubali kwa sababu nilichokipata hapa, kama nilivyokuambia, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, natamani tufanye jitihada za makusudi Iringa tufungue kituo, kwa sababu wengi wengi tupo, kwa sababu hii naifikisha kupitia media, watu wengi wajue, sio ile nilichopata nikae nacho kimya.
Hivi karibuni.
Hapana, kuna jamii nyingi inapata shida, na kwa maombi ambayo nimeomba Mwenyezi Mungu ajalie, naweza kukuta mtu akasikiliza kwa uwezo wa Allah, wallahi akamfungulia na akampa wepesi, alhamdulillah, akainuka na akaweza kufika kwa uwezo wa Allah.
Basi kama ulivyosema Iringa, watu wengi sana wamekuwa wakiomba tufungue.
Amina.
Kwa hiyo nakuahidi tutalifanyia kazi na tutakuja.
Inshallah. Inshallah.
Mtazamaji, sina la ziada zaidi, endelea kufuatilia.
Inshallah.
Nikimaliza hapa nitazungumza na bibi.